Siku ya jana kulikuwa na sakata la ACT Wazalendo kuweza kukataa uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani kule Zanzibar, ambapo waliandika barua iliyokuwa inasomeka kwamba wao kama ACT Wazalendo wamekataa uchaguzi kwa sababu ya tume huru ya uchaguzi. Wale ambao wanafanya kazi hapo watumishi basi waweze kujiuzuru, ndipo serikali iweze kufanya usahili, watu waombe usahili kwa kupitia hizo nafasi ambazo watakuwa wamesahili, then majina yapelekwe moja kwa moja kwa rais, rais ndipo afanye uteuzi wake wa hayo majina. Sasa ikumbuke kwamba ACT Wazalendo mara baada ya kuweza kuzungumza hivyo pia wapinzani wakawa wameweza kuwaunga mkono kwa hiki ama hatua hii nzuri ambayo wameifanya ACT Wazalendo kwa kugomea. Ikumbuke kwamba ACT Wazalendo wao wameona hii ndo njia sahihi ambayo itawafanya basi waonekane katika uchaguzi huo wasihusishwe kwa chochote kwa sababu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya wao pamoja na tume huru ya uchaguzi. Sasa na CCM wao wameweza kuwajibu ACT Wazalendo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Na nukuu hapa kile ambacho wamekisema Chama cha Mapinduzi CCM. Wanasema ni watoe hofu tu wa Tanzania kwamba hawa watu chama cha ACT Wazalendo sasa wanatafuta sababu, lakini hiyo ndiyo sheria Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka 2024 imeeleza wazi kabisa, ambapo napenda kurudia, mara tu baada ya sheria hii kuanza kutumika haikusema kwamba kutakuwa na ukomo mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wataendelea na majukumu yao mpaka pale ukomo wa kikatiba, na katiba inasema hawa wajumbe wa tume na mwenyekiti watakuwa pale kwa muda wa miaka 5. Sasa niwaulize, wanasema hatutoshiriki uchaguzi wa Kwahani kwa sababu ya tume hii, maana tume hii ndiyo itaendelea kusimamia uchaguzi mkuu unaokuja. Na mmesikia kule Kigoma Zitto Kabwe amesema atagombea uchaguzi. Sasa watuambie tu kama hatoshiriki katika uchaguzi mkuu atakao kuja, maana hii tume itaendelea kuwepo pale pale, labda itokee swala la kifo au jambo lingine. Hiyo ni kauli ambayo ilitolewa na katibu wa idara ya itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto, akizungumza na Azam News baada ya uamuzi wa chama hicho cha ACT Wazalendo kutangaza kususia uchaguzi wa jimbo la Kwahani. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Chama cha Mapinduzi imeweza kumjibu ACT Wazalendo kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini wa ulimwengu pia akawa wametoa maoni yao. Mwingine anasema si mnajua CCM hata msipoweka mawakala mna uhakika, jua kabisa hakuna kisichokuwa na mwisho. Mwingine anasema sasa kiongozi wa CCM alitakiwa akae akiongoja ushindi wa kishindo kwa ACT kutoshiriki, kwa nini awe msemaji wa tume? Mtu mwingine anasema afutwe kabisa kama hawataki kushiriki uchaguzi wa marudio, hebu wakandeni muone kama hawatanyoka, wana njaa hawawezi kufanya chochote. Mwingine anasema Mbeto akili hana, na hapo ndipo umuhimu wa kupatiwa viongozi huru kwa mujibu wa sheria tume huru ya uchaguzi inaporidhika. Mwingine anasema utaleta uovu maana ndio unaacha mnashinda hata kutegemea tume. Mwingine anasema ACT ni mziwanda wa CCM, msitufanye sisi kama ni watoto wadogo mkawa mnafanya mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia na tume huru ya uchaguzi ambao wanahitaji waweze kuona wale watumishi mwenyekiti, wajumbe, makamu mwenyekiti wanaweza kujitoa kupitia hiyo tume huru ya uchaguzi, ndipo wao washiriki uchaguzi. Lakini CCM wao wameweza kuwauliza, je, kama ndo hivyo hawataweza kushiriki uchaguzi, na vipi kuhusiana na uchaguzi ujao ambao ni uchaguzi mkuu, Zitto Kabwe hatashiriki? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yameendelea kuumiza kichwa sana kuhusiana na ACT Wazalendo. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutani on notification ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na kwaheri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.